E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Niffer bwana ameweza kuingia kwenye midomo ya Watanzania hapa. Kuna interview yake hapa moja alikuwa anafanya. By the way, hii ilikuwa ni press, nadhani ilikuwa ni ile siku ambapo alikuwa anatambulisha kwamba yeye bwana akapata ubalozi. Ulikuwa ni wasaa. So hapo kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvizungumza na kiukweli vimeweza kuzua gumzo sasa hivi watu wameanza kuvichambua kimoja baada ya kingine. Kuna kipande ambapo Niffer anadai kwamba yeye bwana kukuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ni unatakiwa ulipe pesa milioni 2. Unaona bwana, kukuposti kwenye akaunti yake ya Instagram unatakiwa ulipe pesa milioni 2. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Niffer ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram hapa utakuta na followers 941,000. Maana yake kama bado 60,000 tu hivi anafika 1 million. Kwa sasa akawa anasema kwamba yeye kukuposti bwana kwenye hii page yake ya Instagram unatakiwa ulipe kiasi cha pesa kisichopungua milioni 2. Na anadai kwamba kama una biashara yako na ile biashara yako unaiamini na unaifanya kwa moyo wako wote, anadai kwamba akisha posti kwenye akaunti yake ya Instagram lazima kama umelipa 2 millions maana yake utapata nadhani amesema 86, sikumbuki, nitawekea hapa mumsikilize anasema kwamba utapata faida kubwa kama si 8 but basi itakuwa ni 6 millions. Unaona bwana. Kwa hiyo kukuposti tu wewe na biashara yako. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ni utaratibu ambao ameuanzisha kwa sababu watu wengi wanapata faida sana akiwapostia biashara zake. Sasa nadhani tumsikilize hapo, alafu tuje tuone Watanzania wamesema nini.
I bought my watch in Dubai.
Sio hiyo, wacha nikutafutie hapa. Niffer, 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 Niffer uko wapi Niffer? Niffer uko wapi Niffer? Hapa. Tumsikilize hapa.
Mimi kumposti mtu kwenye page yangu it costs money, bro. It costs money kwa sababu waga nina uhakika na kitu nachokifanya. Yani I'm sure nikikuweka kwenye page yangu, if you paid me 2 million, you're going to get 8 million. I'm sure about that. As long as biashara yako ni genuine.
Unaona bwana. So yeah, hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Niffer aliweza kuzungumza.
Mimi kumposti mtu kwenye page yangu it costs money, bro. It costs money kwa sababu waga nina uhakika na kitu nachokifanya. Yani I'm sure nikikuweka kwenye page yangu, if you paid me 2 million, you're going to get 8 million. I'm
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, kiukweli comment
sure about that. As long as biashara yako.
za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba he, Mwenyezi Mungu, nimelia ndugu zangu wameninyamazisha hadi wameniacha. Anasema dadangu Niffer, ni posti leo ninunue gari mie. Kwa maana yake anasema kwamba ukishampa milioni 2 maana yake lazima utapata faida ya 8 millions. Unaona bwana kwamba kama umetoa milioni 2 lazima kwenye ile biashara yako utaenda kupata milioni 8. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mnazi mmoja wa kichwa, kwamba mnazi mmoja za kichwa. Huyu akaja akasema kwamba ni posti nikipata hiyo 8 milioni nakupa hiyo 2 milioni yako. Watu ni wajinga, eti ni posti nikipata hiyo milioni 8 nakupa milioni 2 yako. Huyu akaja akasema sema huyu dada anajikuta sana siku hizi. Huyu akaja akasema kijinga kweli yani. Kwa sababu kwamba kwanza sijui hata anajionaje labda. Huyu akaja akasema na alivyo mbaya sasa. Huyu akaja akasema kwamba dadeke na mimi mpaka uniposti nitalipa, mpaka uniposti atanilipa milioni 5. Mwingine pia akaja akasema kwamba aniposti mimi nipate hiyo 8 milioni nimpe yake milioni 2, nibakize milioni 6 zangu. Anasema kwamba malipo baada ya kazi. Kwa sababu kwamba akuposti kwa milioni 2 alafu upate milioni 8, anasema hesabu za Kidasalamu hizi. Huyu akaja akasema ndo hivyo, hata Monde alisemaga 10 milioni, sasa hivi analipwa zaidi ya hiyo. Kujiamini tu. Okay, so huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz mara ya kwanza alisemaga kwamba kukuposti analipa unatakiwa ulipe 10 million.
lakini sasa hivi analipwa zaidi ya hiyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu peji yake inagawa hela, ama anasema ila huyu dem bwana. Kwa sababu kwamba ingelikuwa ni hivyo tungelikuwa matajiri kwelikweli kuliko wewe, maana tushapostiwa sana na mastaa wanaojulikana mpaka Sumbawanga, lakini ndani ndani huko, lakini mpaka leo bado tunasugua. Yeye akaja akasema ila huyu dada kachanganyikiwa. Sasa wewe Zuchu ama kwamba sasa wewe ni Zuchu ama Diamond? Alikiba na watu wangapi YouTube kwanza? Ili useme hivyo ikala kwamba ili useme hivyo ikala kimya na hiyo sauti yake kama Burna Boy, sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba shida wanakuaga na mashauzi, then wakiumwa wanatuambia tuwachangie mbwa hawa. Yakaja akasema si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba waache hizi mambo jamani, hazina maana, huwaga wanajishahua tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba na wewe kumposti kakulipa shingapi? Anasema kwanza tuanzie hapo. So huyu hapa anasema kwamba je, na yeye kumposti Alikiba, nadhani alikuwa anamaanisha Alikiba japo hajamtaja, lakini alikuwa huyu akaja akasema kwamba lile gari uliopewa bila kadi, baadaye ukanyang'anywa, umetembea na bodaboda bila gari, vipi? Ulikosa mtu wa kumposti angalau ununue gari jingine la jasho lako? Yeye akaja akasema kwamba we naomba huu mbea jamani, mbona mimi sina, kwamba mbona mimi sina jamani, si ana BMW yake huyo. Sasa kwamba pengine hata hiyo kadi hana hiyo BMW. Kwa sababu kwamba wanawake wa Bongo bwana hawa wanajiita mastaa wa Bongo. Maana wanajulikana Bongo tu, akili zao huwa Uturuki kwenye makalio. Anasema mna bahati sana, maana Bongo ndio nchi inayosapoti ujinga ujinga kama huu. Ndio maana mnapata views, mnapiga kelele. Anasema mngezaliwa nje ya nchi sijui mngelikuwa wapi. Sasa hii post ya huyu Niffer akili yake ipo nyuma kabisa. Anasema yani childish zero kabisa mind. Upumbavu kama huu huwezi kuongea nje ya nchi. Oh.